Leo tuna semina ya wafanyabiashara na wadau wa kodi katika wilaya ya Lushoto kuwaelezea kuhusiana na mabadiliko ya sheria za kodi kama ambavyo yamefanyika katika mwaka wa fedha 2022/2023. Na huu ni mkakati wa kitaifa kuwafanya watu waweze kuelewa wajibu wao wa kulipa kodi na mipaka yao. Na kwa mkoa wa Tanga tumeamua kuendesha semina hizi kwa mkoa mzima katika kila wilaya ili kuwapa watu uelewa wa nini ambacho wanapaswa kukifanya katika mwaka huu wa fedha 2022/2023. Serikali yetu ina vipaumbele vingi na vyanzo vya mapato vimekuwa ni vidogo au finyu, na tumejaribu katika bajeti ya mwaka huu kuongeza wigo na maeneo mbalimbali katika kukuza mapato ya nchi yetu. Na baadhi ya maeneo ni kuwarahisishia watu kwenye ulipaji wa kodi na vile vile kuwarahisishia maofisa ambao wanakadiria kodi kuwa na wigo sahihi na maeneo sahihi ya kukadiria kodi ili kuepuka dhana ile ya kwamba mlipa kodi anaonewa au anakadiriwa makadirio makubwa nje au kutotokana na ukubwa wa biashara yake. Kwa sasa hivi tutakuwa tunakadiria kodi kulingana na viwango ambavyo vimeelekezwa na bunge letu na kama ambavyo vipo katika sheria ambayo inaonekana kwa mwaka huu 2022/2023. Mahesabu yao kwa usahihi na kulipa kodi stahiki kwa wakati na kwa kiwango kinachopaswa kwa muda mwafaka. Kwa hiyo sheria zipo nyingi. TRA tunasimamia sheria nyingi za kodi karibia 16 au zaidi. Kwa hiyo katika kila sheria ambayo imefanyiwa mabadiliko tunajaribu kugusa kila eneo ili mfanyabiashara aelewe ni maeneo gani ambayo yamefanyiwa mabadiliko, wasije wakawa wanategemea kufanya makadirio yao ya kodi kutokana na sheria za zamani. Hapana, sheria ni mpya, mabadiliko mapya tunawa kila eneo ili waweze kujua ni maeneo gani hasa ambayo wao wanawajibika kulipa kodi sahihi na kwa wakati. Mfano mzuri ni watu ambao ni wasafirishaji wa malori na mabasi, kwa maana wasafirishaji wa mizigo na wasafirishaji wa abiria. Makadirio ya kodi sasa hivi yamepangwa kulingana na ukubwa wa gari na uzito. Kama ni basi ni aina gani, ni luxury, semi luxury, hilo ordinary bus. Kama ni lori basi ni tani ngapi. Tumeweka pale viwango kulingana na tonnage ya gari. Kwa hiyo makadirio yao, mtu ana uwezo wa kujikadiria yeye mwenyewe kwamba ana magari mangapi na alipe kodi kiasi gani. Ila ninachoshauri walipa kodi ili waweze kuendana na hivyo viwango, wale ambao wameuza magari yao wafanye uhamisho wa hayo magari kwenda kwa watu husika, wafanye haraka sana iwezekanavyo yale ambayo yanaonekana kwenye mfumo kwamba wao wanayamiliki ambayo hawayamiliki wayahamishe haraka iwezekanavyo kwenda kwa watu husika, ili mtu anapokuja kukadiriwa, tutaangalia kwenye mfumo kwamba una magari mangapi, wewe utatueleza kwamba hili gari ni la kwangu na linafanya kazi au liliharibika. Kama limeharibika au hali operate kabisa, halifanyi kazi kabisa, basi tuliondoe kwenye mfumo, afuate utaratibu wa kuondoa kwenye mfumo kwa kuandika barua kwa kamishna na kuweka viambatanisho vinavyohusika ili liweze kufutwa kwenye mfumo wa usajili wa magari. Na lile ambalo amelihamisha kwenda kwa mlipa kodi mwingine, basi atoe taarifa na alifanyie uhamisho kwenda kwa mtu husika, ili tunapokuja kukadiria kodi au unapokuja kujikadiria kodi kulingana na idadi ya magari yako ulionayo, yawe ni kweli yale ambayo yanaonekana kwenye mfumo wetu wa usajili wa magari. Atakuja ofisini atakadiriwa. Lakini wale ambao wana mauzo ambayo yanazidi milioni 100 kwa mwaka, hao wanapaswa kujikadiria wenyewe, kwa maana wanatengeneza hesabu za mizania, ambapo mwisho wa siku wanatengeneza na return of income, wanakuja kufile hiyo return of income mwisho wa mwaka ili kujua kodi halisi ambayo wanapaswa kuilipa ni kiasi gani. Kwa maana hao watakuwa wanalipa kodi kutokana na faida na wala sio mauzo. Wanaolipa kodi kutokana na mauzo ni hawa wa kiwango cha milioni 4 mpaka milioni ambayo haitozidi milioni 100 kwa mwaka. Wanapaswa kujikadiria wenyewe. Na kingine ninachosisitizia wafanyabiashara, Wawe wanatoa risiti za EFD kwenye mauzo yao, kwa maana ukiwa unasema kwamba mimi sitoi risiti ili kwenye manunuzi yako, kwa sababu hata manunuzi pia tunayarekodi. Kwa hiyo pale unaponunua bidhaa, manunuzi yako yanarekodiwa, na yanaporekodiwa mwisho wa mwaka utakapokuja kukuta mauzo yako ya kwenye EFD uliotoa risiti yako chini ya yale manunuzi yako, sisi tutabezi kwenye yale manunuzi yako, kwa maana manunuzi ndio bidhaa halisi ulizonunua na mauzo yako yataendana na yale manunuzi uliyoyafanya. Kwa hiyo tukigundua kwamba manunuzi yako yamezidi milioni 100 kwa mwaka, maana yake ni kwamba hautokadiriwa ofisini, utapaswa kujikadiria mwenyewe, na kama hukujikadiria, maana yake tutakukadiria sisi kulingana na viwango vilivyopo, na inaweza tukakunyima ile advantage ya manunuzi, kwa maana hukutaka kuyaonesha. Kwa hiyo tukakutoza kodi ambayo ni kubwa, ambayo haiendani na uwezo au ukubwa wa biashara yako. Unatoa risiti pale unapouza na unachukua risiti pale unaponunua, na risiti hakikisha ina maelezo yote kwa maana ya jina lako na TIN namba yako, na wale waliosajiliwa VAT iwe na VRN namba yako, ili tujue kwamba hii risiti ni halisi na ni ya kwako. Hapo tutakuwa tumekukadiria kiusahihi na hata we mwenyewe utaridhika na utaona kabisa kodi unayolipa unastahiki.
Hasa wakati wa kulimia, masikioni yale maringi, macheni, manini yale sasa na yenyewe yamesamehewa kodi, lakini lazima yakidhi vigezo ambavyo kilimo. Neti za kilimo zinazozungumziwa hapa ni zile kile kilimo cha kisasa horticulture, yale maturubai yale, kilimo cha ndani greenhouses, yale ndiyo yamesamehewa kodi. Kwa hiyo lengo ni kuweza kuboresha hiyo sekta ya kilimo cha greenhouses. Pia kipengele cha tatu, maziwa na bidhaa za maziwa chini ya kifungu nani, sheria ya kwanza, kipengele cha kwanza ni misamaha katika sekta ya